Ni ukweli kwamba maelfu ya filamu zimetengenezwa na kuachiwa katika kipindi cha mwaka 2022 duniani kote. Najua pia wewe kama mdau wa movie utakuwa umecheki vyuma vingi vikali na vya kusisimua. Hivyo leo na kuwekea vyuma vingine vitano. Kama hujaviona hivyo, aisee, jua kwamba una deni. Kama hujaziona hizi movie, usianze kutafuta movie mpya za mwaka 2023. Malizana na hizi kwanza. Trust me, utanishukuru baadaye. Katika orodha hii, filamu namba 1, Bullet Train. Filamu hii inawahusu wauaji watano kwenye filamu moja. Movie inavyokwenda na treni inavyokata miji, wanagundua uhusiano kati yao na lengo la kila mmoja wao walipokuwa wakisafiri kwenye treni ya mwendo kasi kama risasi. Baada ya assignment zake nyingi kwenda kombo, muuaji mwenye bahati mbaya zaidi duniani Brad Pitt akicheza kama Ladybug ameamua kutekeleza misheni yake hii mpya bila vurugu akiwa katika treni hiyo ya mwendo kasi. Hata hivyo, mambo hayaendi atakavyo, mipango mingi inavurugika. Ladybug akiwa ndani ya treni hiyo inamlazimu kukabiliana na maadui hatari ambao wote wanajitahidi kufanikisha misheni moja tu bila wenyewe kufahamiana. Katika safari hiyo ya kusisimua ya kuvuka Japani ya kisasa, inaonekana mwisho wa mstari ndiyo mwanzo kabisa wa safari mpya. Itafute umalize kipolo hiki cha mwaka 2022. Namba 2, Black Adam. Filamu hii iliongozwa na Jaume Collet-Serra, Noah Centineo, Aldis Hodge, Pierce Brosnan na Dwayne Johnson kama Black Adam. Inaelezea kuhusu mwamba mmoja ambaye ni mlinzi mahiri wa dunia akishindana na watu kama Superman na Wonder Woman. Adamu mweusi alionekana zaidi ya miaka 5,000 iliyopita baada ya kupewa uwezo mkubwa wa miungu ya Misri na kufungwa gerezani mapema tu baada ya kuachiliwa. Katika filamu hii, jukumu la Adamu mweusi ni kushindana na jumuiya za haki za Amerika na mashujaa wake katika karne ya 21 na uwezo wake wa ajabu. Unapaswa kutazama hii kabla ya kutengeneza orodha yako ya filamu mpya za kutazama mnamo mwaka 2023. Namba 3, Mind Cage. Ni moja ya movie yenye mkasa wa kusisimua. Baada ya mauaji yasiyo na majibu kuendelea kujitokeza, wapelelezi Martin Lawrence ambaye amecheza kama Jackdaw na Melissa Lofberg ambaye amecheza kama Mel Kelly wanaamua kwenda gerezani kuongea na muuaji sugu maarufu kwa jina la The Artist, nafasi iliyochezwa na mkongwe John Malkovich, ili awasaidie kutatua siri ya visa hivyo vya mauaji ambavyo vingi vinaonekana kufanana na vile alivyotuhumiwa navyo hadi kufikia kufungwa. Hata hivyo, wapelelezi hao wanajikuta wanaingia katika mchezo wa kuwindana wa paka na panya ambao ni lazima washindane na muda ili wasogee hatua moja mbele ya muuaji anayeigiza staili ya mauaji ya The Artist ambaye yupo gerezani. Moja ya filamu bora za kusisimua ambazo zimetamba kwa mwaka 2022. Filamu hii inamuhusisha binti mdogo Ridley Asha Bateman ambaye mama yake mzazi inasemekana ni mzaliwa wa Tanga, Tanzania. Utamu wa filamu hii unaanza baada ya binti huyo mdogo kutekwa na baba yake mzazi. Hivyo mama yake wa kwenye filamu ikambidi ashirikiane na mwanamke jasusi mstaafu ili kwenda kumwokoa binti huyo. Lakini ukweli uliojificha ni uhusiano uliopo kati ya mwanamke huyo jasusi na mtekaji, ndio unaofanya filamu hii kuwa ya kusisimua zaidi. Nambari 5. Kabla ya kuangalia filamu nyingine yoyote mpya mnamo mwaka 2023, hakikisha unaiangalia filamu hii ya kusisimua. Hii ni moja ya filamu chache ambazo nina imani kabisa idadi ya ngumi zinazidi maneno ya wahusika. Yaani filamu hii ina sini nyingi za action kuliko sini za mazungumzo. Picha linaanza Carter anaamka bila kumbukumbu yoyote miezi yake miwili iliyopita, huku kukiwa na mlipuko wa virusi vya kutisha vilivyotokea huko Korea Kaskazini. Hivyo Marekani na Korea Kaskazini zinaingia kazini kujua chanzo cha yote. Akiwa amependikizwa kifaa kidogo kama bomu kinywani mwake, anapokea maagizo kutoka kwa sauti isiyo ya kawaida masikioni mwake. Misheni kubwa ya Carter ni kumwokoa msichana mdogo ambaye ndiye tiba ya maambukizi ya ugonjwa ulioanza kuangamiza maisha ya watu.
Na ikiwa hatomwokoa msichana huyo, bomu alilopandikizwa linaweza kulipuka wakati wowote. Hata hivyo, anafuatiliwa na CIA na wana mapinduzi kutoka huko Korea Kaskazini, wote wakimuhitaji binti huyo. Usikose filamu hizi za action. Hata hivyo, unaweza kutoa maoni yako pia. Ni filamu zipi 5 bora ambazo umeziangalia kwa mwaka 2022 ili wengine nao waziangalie kabla ya kuanza kusaka movie mpya za mwaka 2023. Heri ya mwaka mpya.